Jana Gerald Matias ameweza kuwaliza Simba. Na Simba kama kawaida yao, mtu ambao anafumania nyavu zao wanamnunua. Tumeona kwa Kagere walivyofanya hivyo akiwa Gor Mahia, tumeona kwa Adam Salamba, tumeona kwa John Bocco. Kwa hili kaka unalizungumzeje kwa upande wako?
Mimi naona kama ni jambo la kawaida. Kwa mchezaji akiperform vizuri, timu ambayo ina nafasi inamchukua. Kwa sababu yeye naye ameonyesha kiwango na ameonyesha uwezo wake. Inawezekana akaja Simba akatetea naye akapata nafasi.
Gerald Matias atapochukuliwa na Simba, kaka wewe kwa upande wako unalizungumzeje?
Tatizo kubwa la mpira wa Bongo ni kipato. Timu za Simba na Yanga ndio timu ambazo tuseme ndio timu mama. Umeelewa? Kwa hiyo kila anayecheza kwa Mwadui, sijui biashara, sijui wapi, anafikiria siku yake, yani mwisho wa siku acheze Simba au Yanga. Umeona? Lakini ukiangalia sababu kubwa ni mshahara tu. Kwa sababu kama leo nilikuwa kwenye gari, kuna radio fulani nilikuwa ninasikiliza. Kocha wa biashara analalamika kwamba hawajamlipa mshahara si miezi mitatu. Kwa hiyo kaiacha timu, si yuko wapi kwao. Kwa hiyo tatizo kubwa ukiangalia Bongo ni njaa. Sasa hivi vilabu vidogo vidogo hivi vikitangaziwa dau, sasa ikija Simba na kutaka unaacha. Hata kama ingekuwa wewe ungeweza kuacha kwenda.